Habari zenu wapendwa wetu wa Nitetee Foundation. Leo hii nitakuwa nanyi katika kipindi hiki cha Nitetee Sauti ya Mnyonge. Najua mmezoea kuwa mnamuona mkurugenzi Dr. Flora Godwin Lauo, lakini kulingana na majukumu mengi ambayo anayo, wagonjwa ni wengi kwa kweli, analemewa. Tuna wagonjwa ambao tumekuwa tunaona wengi tu akina Sada na wengine wengi ambao bado tupo tunapambana nao. Kwa hiyo leo hatujaweza kuwa naye, yupo anahangaika kuona kwa jinsi gani wagonjwa hawa wanaweza kupata msaada. Kabla hatujaanza kipindi chetu, nawakumbusha kitu kidogo kuhusu bidhaa zetu ambazo kimsingi zinazidi kufanya vizuri katika soko na kuweza kuwasaidia watu wengi. Kama mnavyoona hapa nina chai ya Nifo ambayo kwa kweli naweza kusema hii ni chai ya maajabu na ni chai ya miujiza mikubwa sana. Mmekuwa mmeona shuhuda nyingi ambazo tumekuwa tunazitoa na zinatolewa na wateja wetu na wameweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Tuna sabuni, wale ambao wana tatizo la ngozi, imekuwa ni dawa nzuri ya kuwasaidia na kufanya ngozi yao izidi kung'ara na kupendeza zaidi. Tuna uji wa matunda, uji ambao ni mzuri sana, uji ambao unaongeza nguvu na kuweza kuzidi kufanya ujisikie uko safi kabisa. Basi twende break kidogo, tukirudi nakuja kuwaletea mgeni wangu ambao niko naye siku ya leo na tutazungumzia kwa nini yuko hapa. Asanteni endelea kutufuatilia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products, tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Leo hii nina mgeni wangu ambaye na mnajua mnamfahamu, au kwa wale ambao mlikuwa mjamuona basi mtapata kumfahamu leo. Niko na bibi yake Editha. Editha ni mtoto ambaye alikuwa ana tatizo la ulimi. Kama mnakumbuka hapo nyuma tumepambana naye sana, tumehangaika naye sana. Ulimi wake ulikuwa umevimba na umetoka kwa nje, nadhani kama mnavyoona picha zake hapo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli Editha sasa hivi anaendelea vizuri na hajapona 100% lakini matumaini ni makubwa sana. Na hizi zote ni nguvu zenu nyinyi wa Tanzania ambao mmekuwa mnatunga mkono na mnatupokea pale ambapo tunawaleta wahitaji. Kwa kweli tunawashukuru sana, na kwa yeyote yule ambaye aliguswa na Editha na ameweza kuchangia chochote au kuweza kutoa msaada wote, tunakusifu na tunakushukuru sana, na sifa na baraka ziende kwako wewe ambaye kwa kweli ulitusaidia kwa chochote kile kumsaidia mtoto Editha. Niko na bibi. Bibi, shikamoo.
Marahaba, umeshindaje baba?
Mimi na nimeshinda salama na nashukuru sana kukuona siku ya leo ukiwa na tabasamu. Najua tabasamu hili sio la kawaida, maana kipindi kile ilikuwa ni vilio kweli kweli. Editha anaendeleaje?
Editha anaendelea vizuri, hata mimi pia namshukuru Mungu. Ana matumaini, na hata mimi ameshanipa moyo wa matumaini. Na mimi natoa shukrani kwa wale wote walioweza kumchangia, walioweza kunyosha mkono wao, na nawashukuru madaktari wa Muhimbili wanaendelea kwa matibabu ya Editha. Na hapo tulipo sasa hivi tunajiandaa kwa safari ya kurudi kesho Muhimbili kwa ajili ya kuendelea na matibabu.
Amina sana. Kwa kweli kwa mtu aliyemuona Editha kipindi hicho, kama huna moyo wa uvumilivu au moyo wa matumaini, unaweza ukasema basi Editha ndio ilikuwa ni mwisho wake. Lakini leo tunaona kwa kweli Editha ni mtoto ambaye sasa hivi ana furaha, anaendelea vizuri, anaweza kula vizuri, anaweza akafurahi. Kwako wewe hili unalichukuliaje, hasa kwa wale ambao waliweza Kuchangia na kuweza kuunga mkono jitihada nzima za matibabu ya mtoto Editha.
Hata mimi nawatolea shukurani, Mwenyezi Mungu awabarikie kwa yule yote aliyeguswa kwa ajili ya matibabu ya Editha. Namwombea Mwenyezi Mungu ambariki na amzidishie.
Asante sana. Kuna wale ambao wanakuta tunasemaga kwamba kutoa ni moyo sio utajiri, lakini kuna wale ambao wanakuwa wanasita kuchangia hawa watu ambao wanakuwa wana matatizo kwa kuhisi labda hawana uwezo au kwa kuona labda hawana haja ya kuweza kuchangia watu kama hawa, wakihisi labda ni mchezo. Wewe unatoa wito gani kwa Watanzania ambao wana pesa hata kama ni kidogo, lakini wanashindwa kutoa msaada?
Watatoa tu na wenyewe, kuna siku Mungu atawagusa na watatoa.
Amina sana. Basi sisi hatuna kubwa zaidi ya kuwashukuru na kuweza kuwapa maendeleo ya Editha, lakini tunasema kwamba Editha anaendelea vizuri, lakini bado anahitaji huduma kama ambavyo mmesikia bibi anasema wanahitaji kurudi Muhimbili ili waweze kuendelea, Editha aweze kuendelea na matibabu. Kwa bado tunako mbele zenu, tuko chini ya miguu yenu, muendelee kumuunga mkono Editha, muendelee kumsaidia na muendelee kuguswa na mtoto Editha. Anahitaji kwenda shule pia, anahitaji atimize, akamilishe matibabu yake ili aweze kuendelea na shule. Kwa hiyo tunaomba mzidi kumsaidia, msichoke. Najua ametusaidia mengi sana mpaka sasa hivi tumeweza kusaidia watu wengi, ni kwa msaada wenu na ni kwa nguvu zenu nyie wa Tanzania. Kwa labda kwa ambaye ataguswa na angependa kuendelea kumsaidia Editha, una namba ambayo labda anaweza akawa wanaweza kusaidia wakati mtu anataka kutuma chochote? Ndio. Okay, naomba uhitaji.
0743 49 05 05.
Unaweza ukarudia tena?
07 43 49 05 05.
Asante sana. Hiyo ndo namba yake ambayo wewe shilingi 100, 200, 500, hiyo kwetu sisi au kwa Editha ni hela kubwa sana. Wala usiogope kutuma 500, 2000, 1000. Hicho ukichanganya 100 ukachanganya na 200 inakuwa 300. Kwa hiyo usione kwamba huwezi kuchangia, unaweza na Mungu atakubariki sana. Basi lakini kabla sijamaliza na kufunga kipindi changu hiki, ningeomba nimlete mtoto wetu Editha muweze kumuona na aweze kuzungumza kidogo na nyie na kuwashukuru kwa msaada na nguvu ambazo mliziweka katika kuweza kumsaidia mtoto mzuri kabisa na malaika wa Mungu. Basi Editha wetu ndo huyo hapa, tabasamu kama lote. Huu mwanya vipi? Ni mwanya au ni meno umeyauza? Umepeleka wapi meno? Umeyauza? Nataka pesa. Editha, mambo? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Umepona? Unatabasamu sasa hivi, unakula vizuri. Basi kuna Watanzania ambao walikusaidia wakaweza kuchangia kwenda hospitalini, wengine wanakuombea. Unawaambia nini? Waangalie. Unawaambia nini?
Asante. Asante.
Unawaambia asante. Kuna kingine ambacho unapenda kuwaomba wakusaidie?
Kumsaidia bado matibabu.
Waendelee kusaidia. Wewe uende shule. Basi Editha anasema anaomba muendelee kumsaidia matibabu apone kabisa, anatamani kwenda shule ili aweze naye kuungana na wengine apate elimu kama watoto wengine. Basi tunawashukuru sana na tunawaombea sana. Mungu awabariki sana Watanzania.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.